بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahkamu al-Eidaini wa Bida'uhuma li Abi Muhammad hafidhahu Allah Ta'ala, na bado tupo katika faslu inayosema ma yufalu qabla al-khuruj wa inda al-khuruj ila al-musalla fi sabah al-Eid. Na darsa iliyomalizika tulimaliza takbira ambazo zinazotolewa katika siku hizo za sikukuu, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaondokea katika kipengele cha 8, ibahatu khuruji nisai fil eidaini, kuhalalisha kutoka kwa wanawake katika sikukuu mbili, ila almusalla, kuelekea katika musalla, sehemu ambayo inasaliwa sala ya Idi, wa shuhudu alkhutba, na kushuhudia khutba, mufariqati lirijal, tena hali ya kuwa ni wenye kutengana na wanaume, sawaun fi haidhihinna, sawa ikiwa wapo katika hedhi zao hawa wanawake, au tuhuratihinna, au wapo katika tohara yao, sawa ikiwa wako tohara au wapo katika hedhi. Wa khuruji sibyani, na vile vile kutoka kwa watoto wadogo, fihima, katika sikukuu mbili hizo vile vile kuna halalishwa jambo hilo. Inna dinana alislami, kwa hakika dini yetu sisi ya Kiislamu, alhanif, ni dini ambayo ilikuwa safi, imeepukana na ushirikina, imeepukana na kufanya mambo ambayo yalikuwa yako kinyume na yale ambayo Allah anayataka jalla jalaluhu. Asema yusairu alfitrata albashariyata assalimata, yusairu, lazima ulisome uzuri ile tamko, yusairu inaendana, maanake dini yetu sisi inaendana na ipo karibu sana alfitrata albashariyata assalima, na maumbile ya kibinadamu ambayo yalikuwa yamesalimika. Kila maumbile ya binadamu ambayo yalikuwa yamesalimika, basi elewa kwamba dini yetu ya Uislamu inaendana na maumbile hayo. Lakini ukiona kwamba mwanadamu yeye hayupo katika ile fitra ambayo ilikuwa imesalimika, ambayo yeye alikuwa ameumbiwa, basi huyo dini iko mbali na yeye. Fa abaha linnisai, basi dini ya Uislamu imehalalisha kwa wanawake, hata alhuyadh, mpaka wale wanawake wenye hedhi, minhunna, katika hao wanawake, adhahab ila almusalla, imehalalisha adhahaba ila almusalla, kwenda katika musalla. Wayubahu kadhalika lisibyan, na panahalalishwa vile vile kwa watoto wadogo, musharakatu rijali wan nisai bahjati al-Eid, kushirikiana Na wanaume na wanawake ile furaha ya Idi, wasururi, na kufurahika. Kwa maana vile vile panahalalishwa kwa watoto wadogo kushirikiana na wanaume na wanawake bahjati al-Eid, maana yake musharakati bahjati al-Eid, kwa maana kuna kushirikiana furaha ya Idi baina ya wanaume na wanawake na watoto wadogo vile vile. Kadhalika vile vile lugha inakubali kwamba pia ukasoma bahjata al-Eid, yani kwa maana ile furaha ukifanya kwamba ndiyo ambayo inaingizwa katika ushirika. Wasurur, na vile vile kufurahika. Wa fi dhalika, na katika jambo hilo, hadithan, kuna hadithi mbili. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, hadithu Ummi Atiya, hadithi ya Ummi Atiya qalat, amesema Ummi Atiya radhiyallahu anha, qalat, amesema amarana Rasulullah, ametuamrisha sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, an nukhrijahunna, kuwatoa hao wanawake, fil fitri wal adha, katika Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Al-awatiq, kwanza kuwatoa wanawake ambao al-awatiq. Al-awatiq ni wanawake ambao walishafikia baligh. Ndio wanasema maulama kwamba al-awatiq ni jamu ya atiq, wa hiya aljariyatu albaligha, ni mjakazi ambaye alikushafikia baligh, ndiyo anaitwa hivyo, kwa maana mwanamke ambaye alishafikia baligh. Waqila, na ipo kauli ambayo unasema man ashrafat ala albulugh, ni yule ambaye alikuwa anaingia kashaanza kuchomoza kuingia katika baligh, ameshurufu, ameingia katika baligh. Qala Ibn al-Athir, amesema Ibn al-Athir, al-atiq ambayo ndio mufrad ya jamu ya al-awatiq, anasema ashabatu ni mwanamke au ni kijana wa kike, kwa maana ni kijana wa kike ambaye kijana huyo tayari amekisha kufikia katika baligh na kashapata nini? Kashapata hedhi yake. Fahiya atiqu, naye huyo ni atiq, kwa maana tayari ishaingia katika hedhi zake. Sio kwa maana yupo katika hedhi, maana yake kashafikia baligh, yeye kashakuwa mwari, kwa maana ile ule utu uzima kashaupata, ndio anaitwa nani? Al-atiq. Walhuyad, na wale wanawake wenye hedhi pia wanatakana kwamba fanyeni watolewe. Wa dhawatul khudur, na vile vile dhawatul khudur. Dhawatul khudur ni wanawake ambao walikuwa wako ndani muda mwingi sana, si wenye kutoka. Sahibati al-khudur. Qala Ibn al-Athir, amesema Ibn al-Athir, al-khadru nahiyatu fil bait, ni upande wa nyumba. Yutraku alaiha sitrun, yani kwa maana panaachwa juu yake stara. Fatakunu fihi aljariya albikru, inakuwa ndani yake kwamba kunakuwa kuna mjakazi ambaye alikuwa bikra. Khudirat, kwa maana amestiriwa. Fahiya mukhaddaratu wa jamu alkhadru alkhudur, kwa maana panakusudiwa wanawake vile vile ambao walikuwa wari, ambao walikuwa wako ndani muda mwingi sana, ndiyo wanaitwa dhawati alkhudur. Naam. Fa amma, anasema fa amma alhuyyad, ama wanawake ambao wenye hedhi, fayatazilna as-salata, wao watajitenga na ile sala. Wayashhadna alkhaira, na watashuhudia khairi. Wa da'wata almuslimin, na dawa ya Waislamu, kwa maana malinganizi ya Waislamu na maombi yao Waislamu ambao walikuwa wameyafanya katika ule musalla. Kwa hiyo watajitenga wanawake na sala. Wakifika pale watu wanasali, wao watakaa pembeni, watajitenga na ile sala. Lakini ikishamalizika swala tu watasogea katika ule musalla na watasikiliza khutba na maombi ambayo watakaomba pale, wao wataitikiana. Qultu, mimi nimesema ya Rasulullah, alisema hapo manake Ummu Atiya, bado hadithi inaendelea. Nimesema ewe mtume wa Allah, ihdana, mmoja wetu, la yakunu laha jilbabun, hana yeye guo la kujifunika, hana jilbab. Qala, mtume akasema, litalbasaha ukhtaha, basi na avae la ndugu yake.
Manake kwamba avae guo la ndugu yake ndiyo aendane nalo. Au katika baadhi ya lafdhi imekuja litulbisaha ukhtuha, yani kwa maana dada mtu amvishe yani guo lake, kwa maana dada mtu ikiwa na nguo zaidi ya moja basi amvishe yule ndugu yake wa kike. Min jilbabiha, katika ile jilbabi yake. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari ya hadithi 971. Wa Muslim, na vile vile amesimulia hadithi hiyo al-Imam Muslim nambari ya hadithi 890, kama taqaddam, kama ambavyo ilivyokutangulia. Qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh fi al-Fath, katika Fath al-Bari, fihi istihbab khuruj an-nisa'i, ndani yake kuna pendekezo la kupendekezwa kutoka kwa wanawake ila shuhudi al-eidaini, katika kushuhudia idi mbili, sawaun sawasawa kana kunna shawab, sawa ikiwa kwamba ni vijana hawa wanawake, amla au sio, au kwa maana wengine, wadhawatul hayati au la, sawa ikiwa vile vile ni wale ambao wenye haia, wanawake ambao walikuwa wamefikia balighi na wakarefuka kidogo na akawa wanaona haya sana kutoka kutembea au wako katika hali nyingine, basi pia yani sheria imehalalisha watoke katika siku hiyo na ikaamrisha kwamba watoke siku hiyo. Waqala Shaukani, na akasema al-Imam Shaukani rahimahullahu ta'ala, wal hadithu wama fi ma'nahu min al-ahadithi, na hadithi na yale ambayo yalikuwepo katika maana yake katika zile hadithi, qadiyatun, ni yenye kuhukumu bimashru'iyyati khuruji an-nisa'i fil eidain ila al-musalla, zinahukumu hadithi kuwekewa sheria kutoka kwa wanawake katika siku za sikukuu ila al-musalla, kwenda katika musalla, min ghairi farq baina bikr wa thayyib, pasi na tofauti, pasi na kutenganisha baina mwanamke ambaye alikuwa yuko bikra na mwanamke ambaye alikuwa ni mjane, washabati wala ajuzi, na baina ya mwanamke ambaye alikuwa kijana na yule ambaye alikuwa ni kizee, walhaidhi wa ghairiha, na baina ya mwanamke mwenye hedhi na mwanamke mwingineo, ma lam takun mu'tadda, madamu itakapokuwa kwamba yeye hakuwa ni mwanamke ambaye alikuwa amewekwa eda, kwa maana yupo katika eda, au kana khurujuha, au madamu itakapokuwa kwamba haikuwa kule kutoka kwake fitna, kwa maana ikawa kana khurujuha fitna, ikawa kutoka kwake kwamba kuna fitna, au kana laha udhrun, au ikawa kwake yeye kuna udhuru. Madamu itakapokuwa kwamba hayo hayapatikani, basi mwanamke anaruhusika kwamba atoke ende katika musalla wa Idi. Intaha, imeishia hapo maelezo yake. Qala Abu Malik Kamali ibn Sayyid Salim fi sahihi fiqh sunna, katika sahihi fiqh sunna, sahihi fiqh sunna tofauti na fiqh sunna, katika juzuu ya kwanza ukurasa 604 amesema wayajibu alaihinna iltizam, na ni wajibu juu yao hao wanawake iltizamu adabil khuruj, kulazimiana na kushikamana na kufungamana na adabu za kutoka, wasitoke tu. Min adami tatayub, kutokana na kukosekana jambo la kujitia manukato, watazayun, na jambo la kujipamba, kama huwa maalum, kama jambo hilo lilivyokuwa linajulikana. Wanawake ambao waliokuwa wameshikamana na dini na waliokuwa wamefungamana na mafundisho ya dini wakafahamu dini inaelekeza nini, hili jambo kwa wao ni maalum. Lakini wanawake ambao waliokuwa si wenye kusoma dini, hili kwa wao hawalifahamu kabisa, na ukiendapo kwamba utaambia, basi wao watafahamu kwamba unawakwaza, unawekea kizuizi, unawapa uzito na unaweka katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Vipi kwamba wao wasiweze kufanya nini? Wasiweze kujipamba, wasiweze kujitia manukato, watoke tu hivi hivi katika hali ya kawaida, ni jambo ambalo kwa gumu. Lakini Uislamu umeelekeza hivyo, kwa sababu mwanamke atakapojitia manukato, ewe mwanamme tunajitia manukato, mafuta mazuri yankufata, mtu ankwambia kwamba naomba hii perfume uliojitia leo, eh, au mje kufuatwa nyinyi, yani kwamba umejitia perfume yani Sasa hebu fikiria wewe, perfume hiyo akajitia mwanamke inakuwaje? Habari ndio inaongezeka. Habari inafanya nini? Inaongezeka. Mwanamume ameruhusiwa, umejitia perfume wewe, basi mtu anakufuata anakuambia perfume ambayo uliojitia leo naomba jina lake inaitwaje? Nimeipenda. Haya, tuigeuze kisahani hicho au shilingi tuigeuze kwamba huyo aliojitia perfume sasa awe mwanamke. Fitina yake inakuwaje? Inakuwa ni kubwa sana. Sasa mwanamke anatakana asijitie manukato wakati anapotoka. Naam, athani ya pili anasema amma fi sibyan, ama kuhusiana na watoto wadogo, wa hadithu Ibn Abbas, na hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu suila, manake na dalili yake ipo katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas kwamba yeye aliulizwa, asema ashahidta al-Eid, je wewe ulishuhudia Eidi maa nabii, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala naam, akasema ndiyo, mimi nimeshuhudia Eidi pamoja na Mtume. Asema walaula makani min as-sighari ma shahidtuhu, lau kwamba si nafasi yangu mimi ya udogo basi nisingelishuhudia hiyo Eidi. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa mdogo nikachukuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam nikaenda kushuhudia Eidi. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari. Qala Abu Malik Kamali, amesema Abu Malik Kamali katika Nafsul Kitab Sahihi Fiqh Sunna katika juzuu ya kwanza kurasa 604 amesema lakin yambaghi, lakini inatakikana an yakuna maahum, iwe pamoja na hao watoto, man yadhbituhum anil lu'b wallahwi, akuwepo yule ambaye atekewa dhibiti wao kutokana na michezo na lahau, wanahwihima, na mfano wa vitu kama hivyo, sawaun sallau am la, sawa ikiwa ataswali au kwamba hawatoswali. Lazima apatikane watu ambao watakaokuwa na kontroli wale watoto, wasiwe kwamba ni wenye kuwapita watu na kuwacheza watu, mara mpinduka hivi mara mpita hivi, kiasi ambacho ile khushui katika swala inakuwa ni yenye kukosekana, au utulivu wa kusikiliza khutba unakuwa ni wenye kukosekana. Basi ni jambo ambalo linatakikana kwamba wale wanaokwenda na watoto katika musalla ya Idi wawe ni wenye kushirikiana katika kuwadhibiti wale watoto na kuwakontrol wale watoto. Na mtoto siku zote akipewa mafunzo anakuwa anatulizana, anakuwa si mwenye kufanya inda wala anakuwa si mwenye kufanya fujo. Lakini wengine hata wape mafunzo vipi yani, hapo ndipo anapoona kwamba ndo sehemu za kupiga ngema na sehemu ambazo za kurukia watu, kama watoto wengine yani wao ndo hutoka sa nyumbani wakaenda zao misikitini, kisha misikitini wakaparamia madirisha, kisha akajitupa juu kutoka juu, angalia ureda huo. Yani watoto wanatofautiana. Kuna watoto wanakuwa wanaibuka na utundu sana. Sasa ni mambo ambayo yanatakana kwamba fanye nini, yakontroliwe na mtu awe ni mwenye kuwalea watoto wake. Lakini kuna baadhi ya watu ndo wanapenda wao watoto wao wawe katika hali kama ile. Ah, mimi na kijana dume bana, yeye mara wapiga konzo wenzake tu, si legelege madhubuti. Na yeye mwenyewe akimlea kama anambeba, basi utamkuta akamchukua miguu kaelekeza juu, akisha anamning'iniza hivi. Namfundisha ujana dume, ujana dume sio huo, ujana dume sio huo, unamfundisha ununda, na huo hautakikani. Kama mtu anatakikana awe mtulivu. Naam. Kipengele cha tisa, yushariku rijalu ma'a nisai, wanaume watashirikiana pamoja na wanawake fi siyaghi at-takbir, katika ile sigha ya takbira, zile sigha ambazo zilikuwa zimekuja za kutoa takbira. Hina al-khuruji ila al-musalla, wakati wa kutoka kuelekea katika musalla. Anasema muallifu al-kitab, lam yunqal ani nabii, hapajapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam at-takbiru bisighatin muayyanatin, hapajapokelewa takbiri kwa sigha ambayo ilikuwa maalum. Walam yasihu anhu, wala hapajasihi kutoka kwake hadithun marfu'un, hadithi ambayo ilikuwa marfu yenye kuegemezwa moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi sighati takbir, katika sigha takbir. Bali zimekuja hadithi kwamba Mtume alikuwa akitoa nini takbira, lakini sigha gani hapajapokelewa. Sijui mmeelewa sigha kwamba ndo sigha hii hasa kwamba Mtume ndo alikuwa akitoa takbira, hapajapokelewa. Lakin thabata an Ibn Mas'ud, lakini pamethibiti kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud Radhiyallahu anhu annahu kana yaqul, kwamba yeye alikuwa akisema katika hizo sigha za kutoa takbira, akisema Allahu akbar, Allah mkubwa, Allahu akbar, Allah mkubwa, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wallahu akbar, na Allah mkubwa, Allahu akbar, Allah mkubwa, walillahi alhamdu, na shukran zote ni za Allah. Ameweka nambari mtunzi hapo, nambari moja, anasema ikhtara hadha alqaul, ameichagua kauli hii Alhafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, Alhafidh Ibn Rajab Al-Hanbali fi Lataif Al-Ma'arif, katika kitabu chake Lataif Al-Ma'arif, ambao ukubwa wake kinafika kama hivi, yani ukubwa wake kama Bulughul Marami vile au bulughu ndogo kidogo, lakini kitabu kimoja tu, katika sahifa ya 466. Wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi Majmuu' al-Fatawa, katika Majmuu' al-Fatawa nambari au juzuu ya 24 kurasa 220. Wal Al-Albani, na vile vile Al-Imam Al-Albani fi Tamam al-Minna, katika Tamam al-Minna sahifa 356. Wa Ibn Uthaymeen, na vile vile Ibn Uthaymeen katika Sharh Mumti' juzuu ya 5 kurasa 225. Wa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad fi kutubi war-rasaili Abdul Muhsin Al-Abbad, katika kutubi zake na rasail za Abdul Muhsin Al-Abbad ambayo inakuwa zimekusanywa pamoja, kama mfano hizo Majmuu al-Fatawa za kina Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen, maana vitabu zinakusanywa pamoja au baadhi yake zinakuwa fatwa amezitoa zinakuwa zinakusanywa pamoja, ndio inaitwa Majmuu Kutubu Rasail, Kutubu ar-Rasail li Sheikh fulani, kama vile Ibn Baz vile vile pia anayo Majmuu al-Fatawa min kutubi war-rasaili li Ibn Baz katika juzuu ya 5 kurasa 262. Wa hadha al-atharu al-awwal, na hii ni athari ya mwanzo, mimma jaat, katika yale ambayo yalikuwa imekuja, alladhi, athari ambayo akhrajahu Ibn Abi Shayba, amesimulia Ibn Abi Shayba biisnadin sahihin, kwa isnadi ambayo ilikuwa sahihi, katika musannafi yake katika juzuu ya pili ukurasa 168. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama fi al-Mughni, katika kitabu al-Mughni, kitabu cha Ibn Qudama al-Mughni katika juzuu ya pili ukurasa 93, amesema wa huwa qawlu Umar, nayo ni kauli ya Umar, wa Ali, na kauli ya Ali, wa Ibn Mas'ud, na Ibn Mas'ud, kama ambavyo tushakuona. Wa bihi qala Thauri, na vile vile kwa kauli hiyo amesema al-Imam Thauri, ambaye al-Imam Thauri Sufyani Thauri amir al-muhaddithina fi zamanihi, ni kiongozi wa hadithi katika zama zake, maanake ni muhadithi ambaye alikuwa amebobea katika zama zake, al-Imam Thauri Sufyani Thauri. Na kuna Sufyani wawili, kuna Sufyani ibn Uyayna na Sufyani Thauri, ambaye Sufyani ibn Uyayna yeye husema Sufyani Thauri yeye ni al-Kufi, ni mtu wa Kufa katika miji ya Iraki. Sufyani ibn Uyayna ni Makki, na huyu Sufyani ibn Uyayna ni katika mashekhe wa nani? Wal Imamu Shafi, kwa maana al-Imamu Shafi amesoma kwa Sufyani ibn Uyayna, kwa hiyo ni katika mashekhe zake. Lakini Sufyani ibn Uyayna anasema kwamba Sufyani Thauri awthaqu minni, Sufyani Thauri yeye ni madhubuti zaidi, ni thika zaidi, ni mkweli zaidi na amebobea zaidi katika hadithi kuliko mimi. Yani mimi nani? Sufyani ibn Uyayna. Pamoja na kwamba anaishi katika miji yapi? Ya Kufa huko. Lakini haijalishi kwamba mtu yuko Kufa au yuko Maka au yuko wapi, haijalishi, kwa sababu maulama wanasema innal ardha la tuqaddisu ahadan, ardhi haimtakasi yoyote, wa innama yuqaddisu al-insana amaluhu, kwa hakika kinachomtakasa mwanadamu ni matendo yake. Bidii yako ndio ambayo itakayokufikisha wewe alim. Sijui umefahamu? Hata kama uko kijijini wapi uko mwituni, lakini kwamba kwa kuna wanachuoni uko unasoma unajitahidi, basi wewe unaweza kumshinda mtu ambaye yuko Maka kielimu, kiwa kwamba utakuwa umeshikamana kweli na misingi ya kusoma. Na kwa sababu wakati huo watu walikuwa wanasafiri, na kusafiri ni wewe tu uwezo wako wa safari, hakuna vikwazo sijui vya pasipoti, hakuna vikwazo sijui mpaka gongewe muhuri, hakuna wakati huo. Wewe watoka tu, ni uwezo wako tu wewe, usafiri ambao utakaokufikisha katika mji mwingine. Lakini mambo hayo tena yakaja ya kugaiwa mabara na vitu kama hivyo, tena ikawa kwamba uingii katika nchi mpaka kwamba upate pasipoti, upate vielelezo, visa na mambo mengineyo ya kuingia sehemu. Kwa hiyo imekuwa kuna ugumu wa hali hiyo.
Lakini kwamba mtu anatakana pale alipo asome, ajitahidi, na kila akisoma kwamba Allah amfanyie wepesi wa kuelekea zaidi ile njia ya kutafuta elimu, kwa sababu hima yake inakuwa ni kubwa ya kutafuta elimu. Naam. Wa Abu Hanifa, na vile vile amesema Abu Hanifa kwa kauli hiyo, wa Ahmad, na vile vile al-Imam Ahmad, wa Ishaq na Ishaq. Wakhtarahu Sheikh al-Fawzan, na vile vile amechagua sigha hiyo na takbira hiyo Sheikh al-Fawzan rahimahullahu ta'ala fi mulakhasi, katika kitabu chake al-Mulakhas saifa 541. Waruya hadha, na panasimuliwa hii vile vile an Sa'id ibn Jubair, kutoka Sa'id ibn Jubair, wa Mujahid, na vile vile kutoka Mujahid, wa Abdurrahman ibn Abi Layla aidan, kama fi Lataif al-Ma'arif, kama ambavyo ilivyokuja maelezo hayo katika Lataif al-Ma'arif sahifa 463. Athani, ya pili, wakana Ibn Abbas yaqul, na alikuwa Abdullah ibn Abbas akisema Allahu akbar, Allah ni mkubwa, Allahu akbar, Allah ni mkubwa, Allahu akbar, Allah ni mkubwa, walillahi alhamdu, na shukrani zote anastahili kushukuru Allah. Allahu akbar wa ajal, Allah ni mkubwa na Allah ametukuka. Allahu akbar ala ma hadana, Allah ni mkubwa juu ya yale ambayo alikuwa ametuongoza sisi Allah na kutuongoa. Akhrajahu al-Baihaqi, athari hiyo amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika juzuu ya 3 kurasa 315 katika sunani yake Sunan al-Baihaqi. Waqala al-Albani, na akasema al-Imam al-Albani fi Irwai, katika Irwai al-Ghalil katika juzuu ya 3 kurasa huo huo wa 315, sanaduhu sahihun, sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa sahihi. Kwa maana Sheikh ameifanyia nini? Amefanyia takhriji hadithi na imewiana kwamba kurasa na juzuu. Naam. Athalithu, ya tatu, anasema wakana Salmani yaqul, na alikuwa Salmani akisema kabiru, mkabirini Allah, mtukuzeni Allah kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Semeni maneno hayo. Akhrajahu al-Baihaqi. Kwa maana Allahu akbar, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, tena mkubwa sana. Akhrajahu al-Baihaqi, athari hiyo amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika juzuu ya 3 kurasa 316, wa isnaduhu sahihun, na sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa sahihi. Arabiu, ya nne, Allahu akbar kabira, Allah ni mkubwa tena mkubwa sana. Allahu akbar kabira, Allah ni mkubwa tena mkubwa sana. Allahu akbar, Allah ni mkubwa wa ajal, tena na ametukuka Allah. Allahu akbar, Allah ni mkubwa. Walillahi alhamdu, na shukrani zote anastahili kushukuru Allah. Rawahu Daraqutni, hadithi amesimulia Daraqutni fi sunanihi, katika sunani Daraqutni juzuu 2 kurasa wa 25. Wasahahahu al-Albani, na kisaisha al-Imam al-Albani fi Irwai, katika Irwai al-Ghalil juzuu ya 3 kurasa 126. Wa ghairiha, na vile vile athari nyinginezo, kwa maana wa ghairiha, na athari nyinginezo, min al-athari, katika zile athari ambazo zilikuwa zimekuja as-sahiha, ambazo zilikuwa sahihi, ani sahabati, kutoka masahaba, watabi'in, na matabiina, kwa maana ani sahabati radhiyallahu anhum watabi'ina lahum biihsan, na wale matabiina waliofuata masahaba kwa wema, ila yaumiddin, mpaka katika dini. Na huko aliposema lakin thabata an Ibn Mas'ud annahu kana yaqul, athari hii maana yake ametolea mfano kama sigha hiyo au athari hiyo, ndio tukasema wa ghairiha. Pia unasoma ikiwa kwamba bila kuwa ni mfano utasema wa ghairuha na nyinginezo, min al-athari sahiha, katika athari ambazo zilikuwa sahihi, ani sahabati, kutoka masahaba, tabiina na matabiina, lahum, waliofuata hao masahaba, biihsani, kwa wema, ila yaumiddin, mpaka siku ya malipo. Undhur Nail al-Awtar, yaangalie hayo katika kitabu Nail al-Awtar juzuu ya 3 kurasa 330, wa Fathul Bari, na vile vile angalia Fathul Bari juzuu ya 3 kurasa 463, wal Majmuu al-Fatawa, na vile vile angalia Majmuu al-Fatawa katika juzuu ya 24 kurasa 220, wal Adhkaru an-Nawawiyya, Na vile vile adhkari an-nawawiyya isomwe hivyo, al-adhkar an-nawawiyatu, umefahamu? Somo hivyo, yani te imekosekana. Al-adhkaru an-nawawiyatu, yani somo hivi somo an-nawawi, an-nawawi al-Imam an-Nawawi, lakini hiyo ni nisba, maana yake adhkar ni jamu ya dhikri, na adhkar kwa sababu ni jamu taksir, kwa hiyo imefanywa nisba an-nawawiyya, adhkari za kinawawi, maana yake kwamba za alioziandika al-Imam Nawawi. Kwa hiyo kuna typing error hapo, nitaiweka sawa, yani some an-nawawiyya te haijaingia, wachapishaji wanasikia hayo, kwa hiyo weke sawa, yani hapo ambapo ilipo. Wa amma ma zada al-ama, anasema wa amma ma zadahu al-amatu wa matbu'uhum, na ama yale ambayo wanazidisha watu kiujumla, wale watu wa kawaida na wale wafuasi wao, fi hadha zaman, katika zama hizi, ala takbir, juu ya takbira, mimma huwa masmuu wa maaruf, katika yale ambayo yanasikilikana na yaliyozuliwa. Famukhtaraun, basi ni jambo ambalo kwa limezuliwa, la asla lahu, halina asili. Qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh fi al-Fath, katika Fathul Bari juzuu ya pili ukurasa 536, anasema waqad ahdatha fi hadha az-zaman, na kwa hakika wamezusha katika zama hizi, ziyadatan fi dhalika, katika jambo hilo wamezusha ziada katika jambo hilo za hizo takbira, la asla laha, mambo ambayo hayana asili. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatakana kwamba yaachwe na watu wawe mbali nayo, wasijishughulishe nayo mambo hayo, kwa sababu yanakwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na wale masahaba ambao walikuwa wamezileta hizo sigha, kwa sababu wao wamekopi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qultu, mimi nimesema, amma musharakatu nisai, ama jambo la kushirikiana wanawake maa rijal, pamoja na wanaume, fi sighi takbir, katika sigha takbir, ani nakusudia anutqa bitakbirat, kutamka zile takbira, allati ambazo jaat atharuha, zimekuja athari zake. Fadaliluha, basi dalili yake jambo hilo, qaulu Ummi Atiya, ni kauli ya Ummi Atiya radhiyallahu anha. Fayakunna khalfa nnas, kwa hiyo hawa wanawake huwa nyuma ya nani? Nyuma ya watu. Fayukabbirna bitakbirihim, hutoa takbira hawa wanawake kwa zile takbira zao nani? Wanaume. Kwa hiyo na wao wanawake walikuwa wakitoa takbira kwa hizo takbira ambazo wanaume walizokuwa wakizitoa. Taqaddama takhrijuhu, hadithi hiyo tayari imekwisha kutangulia maelezo yake na kule kutolewa kwake. Kipengele cha 10, mukhalafati tariq, kutofautisha njia. Kwa maana wewe ukienda Idi basi uizingatie ile njia uliyokwenda, na ukirudi utofautishe, usirudie njia ile ile. Ndiyo sunna na ndiyo mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu hawajui hayo, yaani yeye mtu hata hayapo hasa katika akili yake. Mfano wake kama yale mambo ambayo ya mazishi, watu wapo katika kaburi pale, wanataka kuingia katika mwanaandani, alokufa ni mwanamke. Sasa kuna kitu pale watu wengi hawakizingatii kabisa, kwamba mtu anaotekana aingie pale ni yule ambaye alikuwa hajakutana na mke wake katika tendo la ndoa. Maana pale kama msimamizi alikuwa asemi yule ambaye alikuwa hajakutana na mke wake jana, ikiwa jana leo, basi asiingie katika mwanandani. Simefahamu? Aingie yule ambaye alikuwa hajakutana na mke wake jana wala leo. Hajitokezi hata. Watu watasema hajitokezi, atajitokeza vipi? Aonekane kilaza. Hafai. Sie. Na mfano maneno kama hayo watu watasema, sio? Lakini kwamba ndio mwenendo kwamba antekana yeye ajizuilie, asiingie pale, kwa sababu zile hisia zinakuwa zipo karibu sana na yale mawazo yanakuwa hapo karibu sana, na anajua kwamba alikufa ni mwanamke, yeye alikutana mwili wake na mwili wa mke wake, ima kabla maziko yale kwa dakika fulani, akesha au usiku, akesha kwamba asubuhi ndo anaamkia katika maziko na yeye anataka kuingia mwanandani pale. Zile hisia zinakuwa zipo karibu, na akili siku zote inakuwa inaathirika na vile yale mambo. Kwa hiyo Mtume salama ndo akatangaza vile kwamba sikuwepo. Lakini sasa hili jambo watu hawalijui, hili jambo watu hawalifahamu. Kwa hiyo kadhalika na jambo hili vile vile la kwenda Idi kwa njia nyingine Na kurejea Idi kwa njia nyingine, lakini si njia itaungana tu mwisho wake, sawa, lakini ulibadilisha tu wewe, sababu mwisho kweli itaungana, sababu ndio mwisho lazima uingie nyumbani kwako kwa mlango wako hata au utatoa mlango mwingine wa nyuma, sio? Kama unao mlango wa nyuma, sawa, utapitia mlango wa nyuma, lakini kwamba usijikalifishe hivyo. Kwa mfano wewe ulipotoka mlango ule pale, umetoka umeendea hivi, wakati wa kurudi umeonekana umetokea hivi, sijui umefahamu, umetofautisha njia. Naam. Faqad dhahaba aktharu ahli al-ilm, na kwa hakika wamekwenda wengi katika watu wenye elimu, ila istihbabi adhahabi ila salati al-Eid, katika pendekezo la kwenda katika sala ya Eid, fi tariqin, katika njia, warujuu na kurejea, warujui na kurejea, fi tariqin akhar, katika njia nyingine, sawaun kana imaman, sawa sawa ikiwa ni imamu au maamuman au maamuma. Hilo jambo manake kwa watu wote, sawa ikiwa yeye ndo khatibu anakwenda kutoa hutuba pale katika swala ya Eid, au yeye ni maamuma tu, basi inatakana akenda apite njia nyingine, akirejea apite njia nyingine. Wa fi dhalika ahadithun minha, na katika jambo hilo kuna hadithi nyingi sana. Minha, miongoni mwa hizo ni hizi zifuatazo. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, amesema kana an-nabiy, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana yawm al-Eid, anapokuwa yeye katika siku ya Eid, khalafa at-tariqa, huenda kinyume na ile njia, maanake hutofautisha njia. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari ya hadithi 986. Qala al-Munawi fi Faidh al-Qadir, amesema al-Imam al-Munawi katika Faidh al-Qadir juzuu ya 5 kurasa 201, ay rujuun fi ghairi at-tariqi adh-dhahabi ila al-musalla, manake akirejea, kurejea kunakuwa katika njia isiyo kwa ile njia ambayo alioendea katika yule musalla, ndiyo khalafa at-tariqa, akitofautisha njia. Athani, ya pili, wa an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu qala, amesema kana an-nabiy, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kharaja ila al-Eid, anapotoka kuelekea Idi, rajaa, hurejea, fi ghairi at-tariqi alladhi kharaja fihi, hurejea katika njia isiyokuwa ile ambayo alotoka yeye katika njia hiyo. Kwa hiyo hupita njia nyingine kabisa. Hadithi akhrajahu Ibn Majah, amesimulia hadithi hiyo Ibn Majah katika sunani yake nambari hadithi 1301. Wa Daraqutni, na vile vile amesimulia Daraqutni katika sunani yake vile vile nambari hadithi 1613. Wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad nambari hadithi ni 81,000, kwa sababu katika sunani Nasai nambari zake zinakuwa ni kubwa kubwa na mna hadithi nyingi sana. Umefahamu? Maana yake unaweza kukuta 80,000, 20,000, yani hadithi ziko nyingi sana. Wa Ibn Khuzaima, na vile vile Ibn Khuzaima amesimulia hadithi hiyo katika Sahihi Ibn Khuzaima nambari hadithi 1468. Wa Ibn Hibban, na vile vile Ibn Hibban katika Sahihi Ibn Hibban nambari hadithi 2815. Wal Baihaqi, na vile vile amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika sunani yake nambari hadithi hajaweka nambari hadithi bali ameweka juzuu na ukurasa, juzuu ni ya 3 kurasa 308. Na vitabu hivi ambavyo vilikuwa vitajwi majina yake vinakuwa ni maarufu. Kwa hiyo wewe unatakana uwe unavijua vitabu, simefahamu? Sababu ndio uandishi wa maulama, wanakuwa waandiki vile vitabu sababu inakuwa ni maarufu, inajulikana kwamba huyu akisema fulani amesema, basi inajulikana kwamba katika kitabu fulani. Umefahamu? Unarudi katika kitabu fulani. Mara nyingi ukiambiwa Bukhari unafahamu, itakuwa Sahih Bukhari hiyo. Muslim unafahamu, lakini wengine hao sio maarufu sana, unatakana vile vile wajue. Kama wewe ni talibul ilmu ujue kwamba mtu fulani kitabu fulani, mtu fulani kitabu fulani, mtu fulani kitabu fulani. Sio kwamba labda wana vitabu hivyo tu, wanavyo vitabu vingi sana, lakini wewe ujue hilo. Simefahamu? Sababu nakusaidia katika vitabu unavyosoma vya ahlul ilm, na hata ukitaka kurejea unarejea katika vitabu hivi. Wadhakarahu al-Bukhari, na vile vile ameitaja al-Imam al-Bukhari katika Nambari ya hadithi 943, mutabi'ata li hadithi Jabir, kwa maana riwaya hiyo amefuata, ameitaja hali ya kuwa ni yenye kufuatia riwaya ya hadithi ya Jabir almutaqaddima ambayo ilishatangulia. Wa huwa min nafsi at-tariq, nayo ni katika nafsi ya tariq. Waqala, na akasema, wa hadithu Jabir asah, na hadithi ya Jabir ni sahihi zaidi. Wa dhakara baadhi alulama, na ametaja baadhi ya maulama alhikmatu min mukhalafati at-tariq, hikma ya kutofautisha njia. Bal alhikam kathira, bali hikam ni nyingi sana, ala aqwalin kathira, juu ya kauli nyingi sana. Kwa maana wametaja hikma nyingi sana, kauli nyingi zimekuja zikataja hikma. Walakin lam tarid fi sunna as-sahiha, lakini haijaja katika sunna ambayo ilikuwa sahihi, fi dhikriha, katika kutaja kwake dhikri hiyo, yani katika kutaja kwake hizo hikma. Kwa maana haijaja hadithi ambayo ilikuwa sahihi. Mwingine atasema manake kwamba huenda kwa ile njia hii ulitoka ukaenda wewe, labda kuna mtu alikuvizia, anakuvizia sema huyu akirudi atapita hapa hapa huyu, hatimaye hukupita njia ile, akaporewa yeye. Labda mtu alikusudia ubaya, umeenda zao katika njia hii, kurudi hukupita njia ile. Ah, huyu jamaa hajapita hapa, katushtukizia ni mbona hajapita hapa hapa, hajarejea hapa hapa. Pia anasema kwamba hiyo ni hikma miongoni mwa hikma zake, nimefahamu. Lakini wengine wakataja hikma nyingine, kwa sababu ukipita katika njia hii utakutana na ndugu zako, utasalimiana nao. Ukitoka njia nyingine, kuna ndugu zako wengine katika njia upande mwingine, utakutana nao, utasalimiana nao. Pia ni katika hikma ambazo wanazitaja. Lakini zote hizo ni hikma tu ambazo zinatajwa, hapajaja nini? Hapajaja dalili ambayo ilikuwa sahihi ikaeleza hikma miongoni mwa hikma hizo ambazo maulama walizokuwa wamezitaja. Wal amru matlubun, na jambo ambalo lenye kutakiwa, min almu'min, kwa muumini, aliqtidau bin nabii, ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Madhali ushaambiwa amelifanya mtume, usitake kuna hikma gani eh? Maana kuna watu wanapenda kuuliza hivyo, kuna hikma gani eh? Kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena wanauliza katika kila kitendo, hata katika sijida. Yani sisi nenda msikitini pale naendamisha vibuno vyetu, kuna hikma gani eh? Mtu anauliza hivyo. Aje chizi je, tupige mikwaju inakuwaje? Hebu tuambie hikma yake. Jambo halitafutwi hikma, jambo linatafutwa, je, ili jambo limethibiti? Sasa ikiwa imekuja dalili nyingine ikaeleza hikma, hiyo ni ziada ya elimu. Sijui umefahamu? Hiyo ni ziada ya nini? Ya elimu. Ittabi'u, nyinyi mnatakana kwamba fuateni, wala msitafute hikma, kwa sababu sheria imekuja ni kufuata. Sawa ikiwa hikma yake wajua, sawa ikiwa hikma yake hujui, sawa ikiwa hikma yake imebainishwa, sawa ikiwa hikma yake haijabainishwa. Cha muhimu wewe fuata, huenda Allah akakupa elimu ndani yake kwa kule kufuata kwako. Wa illam ya'lam alhikma, hata ikiwa huyu muumini hajatambua hikma min fi'li, katika kufanya kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kwa hakika imekuwa kwa mtume wa Allah kiigizo chema. Laqad kana lakum, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi, fi rasulillahi, kuhusiana na mtume wa Allah, uswatun hasana, kwamba kuna kiigizo chema cha kufuata nyinyi. Liman kana yarju Allah, kwa yule ambaye mwenye kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmal akhir, na kutaraji siku ya mwisho, wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Allah kwa wingi sana, basi huyu kwake yeye mtume wa Allah imekuwa ni kiigizo chema. Kwa hiyo hakuna hikma, usizingatie hikma, bali zingatia kwamba hili jambo limethibiti. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir fi tafsiri, katika tafsiri yake katika juzuu ya 3 kurasa 756, na chapa zinakuwa zinatofautiana. Mwingine anayo Ibn Kathir yote mjeledi mmoja tu, sio eh? Au ana mijeledi miwili tu. Mwingine juzuu zake ni 4, mwingine juzuu zake ni 3, nategemea na chapa ya ile tafsiri ambayo imechapishwa. Kama mimi binafsi na moja ina juzuu 4, nyingine ina juzuu ngapi zile sijui, nyingine ina juzuu 2, zote ninazo. Sasa mtu anaweza kaja akasema gee moja, hata moja unusi, simefahamu, hata moja sitoi. Maana mmoja alikuja akaona kwamba na vitabu 1 2 3 vyote ndio hicho hicho, akaambia sasa una vitabu vyote hivi bunge kimoja. Nikamwambia hata kimoja hakitoki hapo, sababu hichi chapa yake nyingine na chapa yake nyingine na chapa yake nyingine na chapa yake nyingine.
Simefahamu? Chapa zinakuwa zinatofautiana, ndani yake kuna nini? Kuna taaliki, ndani yake kuna vitu. Umeelewa? Kwa hiyo chapa zinakuwa zinafanya nini? Zinatofautiana. Naam. Anasema hadhihi al-ayatu al-karima, hii ni aya ambayo ilikuwa tukufu tena karim, aslun kabir, ni msingi mkubwa kabisa, fi taassi bi rasulillahi, katika kujigeza na mtume wa Allah, maana yake katika kumfuata mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fi aqwalihi, katika kauli zake, wa afalihi, na katika vitendo vyake, wa ahwalihi, na katika hali zake. Kwa maana ni aya hii ndio msingi ambao ulikuwa mkubwa sana unaeleza katika jambo la kujigeza na mtume sallallahu alaihi wasallam katika kauli zake, katika vitendo vyake na katika hali zake zote mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi imekuwa ni kigizo chema kwenu nyinyi waumini, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa wewe unataka kauli zako ziwe ni nzuri, mtizame mtume. Ukiwa wewe unataka vitendo vyako viwe ni vizuri, mwangalie mtume. Ukiwa wewe unataka hali zako ziwe ni nzuri, mwangalie mtume na mfuate mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala Sheikh Ibn Uthaymeen, na akasema Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatun min Allah, fa in qila, basi ikiwa patasemwa pataulizwa, mal hikmatu min mukhalafati at-tariq, ni ipi hikma ya kutofautisha njia? Faljawabu, jawabu basi mjibu mtu huyo, almutaba'atu li rasulillah, hikma ni kumfuata mtume wa Allah. Tizai jawabu ya Sheikh Ibn Uthaymeen, hikma ni kumfuata mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Baadaye akastadili kwa haya akasema, wama kana limu'minin, na wala haikuwa kwa muumini wa kiume, wala mu'minatin, wala muumini wa kike, idha qada Allahu wa rasuluhu amran, anapohukumu Allah na mtume wake jambo lolote lile, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ikawa kwa wao kuna khiari katika jambo lao. Wa man ya'si Allaha wa rasulahu, na yoyote mwenye kumwasi Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, basi mtu huyo anakuwa amepotea kupotea ambako kulikokuwa kwa wazi kabisa. Fahadhihi hiya alhikma, hii ndiyo hikma. Ameweka nambari moja muallifu alkitab, anasema yaangalie hayo katika Majmuu alfatawa libn Uthaymeen, yaangalie hayo katika Majmuu alfatawa ya Ibn Uthaymeen katika juzuu ya 16 ukurasa 222. Qultu, mimi nimesema, qala Ibn Rushdi, amesema Ibn Rushdi, ajma alulamau, wamekubaliana maulamaa, annahu yustahabbu, kwamba panapendezeshwa, an yarjia min ghairi tariqi allati masha alaiha lithubuti dhalika min fi'lihi alayhi salatu wassalam, kwa kuthibiti hayo, maanake panapendezeshwa, maulamaa wote wamekubaliana kwamba panapendezeshwa kurejea mtu katika njia isiyokuwa ile njia ambayo alikuwa yeye ametembea juu yake kuelekea katika musalla, lithubuti dhalika, kwa kuthibiti hayo, min fi'lihi, katika kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, kwa leo tufikiri hapo insha Allah, kwa sababu kipengele kinachofuata ni kikubwa, kinasema kwamba yustahabu almashyu ila almusalla wa adami rukub illa lihaja, panapendezeshwa kutembea kwa miguu kuelekea katika musalla na kukosekana kupanda kipando isipokuwa labda haja iitie kufanya hivyo. Na kisha baadaye tutakuja kusoma panapendezeshwa tabkiri ila almusalla, kufika mapema katika ule musalla biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo leo tufikiri hapo insha Allah, tukija tutakuja kuendelea katika vipengele hivyo biidhnihi subhanahu wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu, wallahu a'lam.